International Criminal Court is now in session. L'audience de la Cour pénale internationale.
Kitengo cha kusikiza kesi dhidi ya washtakiwa wanne katika mahakama ya ICC kinachoongozwa na Jaji Kuniko Ozaki kikijiandaa kuanza kusikiza kesi hizo hapo mwezi wa Aprili.
Thank you, Your Honor. My names are Uhuru Muigai Kenyatta.
Uhuru Kenyatta yuko mbioni kutafuta uamuzi kuhusu iwapo ana kesi ya kujibu uchunguzwe tena upya. Hii inamaanisha kuwa anataka kesi hiyo irudishwe tena kwenye kitengo cha kutathmini iwapo ana kesi ya kujibu, kitengo kilichokuwa kikiongozwa na Jaji Ekaterina Trendafilova. Kisa na maana, kwa upande wa mashtaka sasa hauwezi kutumia ushahidi wa shahidi wanne aliyemhusisha na kundi haramu la Mungiki. Shahidi huyo amebadili nia na hivyo Uhuru anasema kuwa hii inamaanisha kuwa kesi dhidi yake imebadilika. Je, kuna uwezekano wa kitengo cha kusikiza kesi kurejesha nyuma gurudumu hilo?
Ingawaje kisheria kuna uwezekano kwamba kitengo cha chini kinaweza kuulizwa kurejelea mashtaka ambayo ilithibitisha. Uwezekano wa kwanza ni kwamba kiongozi wa mashtaka anataka kuongeza mashtaka kwa yale ambayo yalithibitishwa hapo awali. Uwezekano wa pili ni kwamba anataka kuleta kufanya replacement ya mashtaka ambayo yalithibitishwa na mashtaka mengine ambayo ni ya juu zaidi kushinda yale ya kwanza. Sheria yasema kwamba katika hizi kesi mbili ni lazima mambo haya yarejeshwe katika kitengo cha kuthibitisha mashtaka.
Kiongozi wa mashtaka awali alikuwa ameshaielezea mahakama kuwa kuna uwezekano wa kupata njia nyingine ya kuwasilisha mashtaka dhidi ya washtakiwa, lakini hakutamaanisha kuwa analeta mashtaka mapya. Ushahidi wa shahidi huyo wanne ni kuwa Uhuru na Muthaura walihudhuria mikutano kati ya mwezi Novemba mwaka 2007 na Machi mwaka 2008 katika Nairobi Club na Ikulu, ambapo mikakati ya kuhusisha kundi la Mungiki kufanya mashambulizi Naivasha na Nakuru yalipangwa. Shahidi huyo wanne sasa anadai kuwa alishurutishwa kutoa ushahidi huo. Je, kujiondoa kwa shahidi huyo kunadhoofisha kesi dhidi ya Uhuru?
Ikiwa kuna kitu fulani, jambo fulani ambalo kiongozi wa mashtaka alitaka kueleza koti kupitia kwa shahidi huyo, na jambo hilo ni la muhimu zaidi, ikiwa shahidi huyo ataondolewa, kesi itakuwa imelemazwa kidogo, basi kutakuwa na shida. Ingawaje kuna njia nyingi tu ambazo kiongozi wa mashtaka anaweza kuthibitisha hilo jambo ambalo alikuwa anataka kueleza koti. Anaweza kufanya hivyo kupitia kwa stakabadhi ama mashahidi wengine.
Kitengo cha kusikiza kesi dhidi ya Uhuru kinaweza kuamua kusikiza malalamishi hayo.
Sheria inasema kwamba kitengo cha kuendeleza kesi kinaweza kushughulikia madai haya chenyewe na kuamua ikiwa ni ukweli kwamba kujiondoa kwa shahidi kunalemaza kesi. Na kuna uwezekano kwamba kitengo hichi kinaweza pia kutuma kesi hiyo irudi kwenye kitengo cha kuthibitisha mashtaka.
Na hivyo basi, Uhuru atalazimika kusubiri hadi Alhamisi ijayo saa 4:30 asubuhi ambapo washukiwa wote watakuwa katika kikao maalum na majaji wa mahakama hiyo. Ni siku hiyo pia ambapo vikwazo dhidi ya washtakiwa vitarejelewa, mipango ya kusikizwa kwa kesi dhidi yao itajadiliwa, yaani jinsi wakati utakavyogawanywa, washukiwa wataishi wapi wakati huo, masuala ya kifedha na kisheria kuwahusu wakati wa kesi kusikizwa, na iwapo kuna ushahidi wowote unaohitajika kusambazwa kati ya afisi wa kiongozi wa mashtaka na mawakili wa washukiwa. Umuhimu wa kikao hicho umewafanya majaji kuwataka washtakiwa ama kusafiri hadi Hague kuhudhuria kikao hicho au kutumia njia ya video kuwasiliana moja kwa moja na majaji siku hiyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.